Wa safari yetu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wetu Simba Sports Club, na kila kitu kimekwenda vizuri, tumepata mafanikio makubwa ndani ya timu yetu, na hii leo tunasafiri kwenda Morocco kwenda kuweka heshima na historia mpya ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Mzuka ni mwingi sana na mzuka ni mkubwa sana na shauku ni ya kiwango cha hali ya juu mno kuhakikisha kwamba tunakwenda kuandikisha historia mpya ndani ya klabu yetu. Tumeshasema, tunasema na tutaendelea kusema ya kwamba hii ni fainali ya pili ya Simba Sports kwenye michuano ya CAF. Sasa hatutaki tena kucheza tu fainali ya pili, tunachokihitaji ni kuchukua ubingwa wa michuano ya CAF. Tunasafiri hii leo, tunakwenda Morocco, hatuendi kucheza fainali, tunakwenda kupigania ubingwa, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutawapa ubingwa wana Simba msimu huu.
Matumaini yakoje kwenu nyewe kama viongozi na namna mnavyoanza safari kuelekea fainali hii ya kwanza?
Matumaini ni makubwa sana, lakini lazima kuna ukweli mmoja tuzungumze hapa. Mpinzani tunayokwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu kweli kweli. Ni mpinzani ambaye kwanza tu ukimtazama kwa haraka haraka ana fainali 4 za michuano ya CAF, ana ubingwa mara 2 wa michuano ya CAF, ana Super Cup moja na ndio bingwa wa sasa wa ligi kuu ya Morocco. Sio mpinzani mwepesi na sio mpinzani hata kidogo. Amechukua ubingwa mbele ya Wydad Casablanca, amechukua ubingwa mbele ya Raja Casablanca. Huyu ni mpinzani wa kiwango cha kutisha mno. Huyo ndio mpinzani ambaye anakwenda kukutana na kucheza na Simba Sports Club. Damu itamwagika katika manispaa ya Berkane. Ni mpinzani mgumu ambaye anatupa sisi nguvu ya kujipanga sawa sawa, lakini pamoja na ugumu aliokuwa nao hatuwezi kwenda Morocco tukiwa tumepoteza matumaini. Hatuwezi kuingia kwenye fainali hii tukiwa kichwa chini eti kwa sababu tu ni mpinzani mgumu. Tunakwenda Morocco kwenda kupambana naye, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao msimu huu Simba Sports Club, Simba anakwenda kuchukua taji la Afrika.
Umeona namna ambavyo mnapigwa vijembe kwanza mitandaoni?
Sijaona.
Hujafuatilia hivi karibuni?
Sijafuatilia. I'm very busy na finali. Very very busy na finali.
Vijembe vinatokana na historia ya Berkane kuwa mzuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Yeah, na sisi tunakubaliana na historia ya Berkane na tunaitambua na tunaiheshimu historia ya Berkane, na hiyo haitutii sisi mashaka hata kidogo. Na sisi tunafurahi kama wapinzani wetu wanatambua ubora wa Berkane, ili tutakapomnyonyoa Berkane wajue kabisa ya kwamba Simba amefanya kazi ya kiume kumfunga Berkane. Na tunawaacha hapa Tanzania muendelee kuwauliza, jamani, Berkane ni timu ngumu ama ni timu nyepesi, ili tunapochukua ubingwa wa Afrika dunia ijue tumechukua ubingwa kwa mpinzani wa aina gani, mgumu au mwepesi.
Maono yako yametimia sasa. Airport ya Terminal 3, timu pekee ya mpira wa miguu itakayokuwa inasafiri msimu huu mpaka kutamatika ni nyie.
Yaani niliwaambia vijana
Vijana uliwaambia
shughuli yenu itaishia hapa hapa kwenye makundi. Hamtakanyaga tena Terminal 3. Hamtakanyaga tena Terminal 3. Safari zenu zitakuwa ni Terminal 2, ile kule ya kwenda Mpanda, ya kwenda Sumbawanga, kwenda Mwanza na mikoa mingine ya jirani. Lakini Terminal 3 ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Hawakuamini macho yao, lakini sasa wamesadiki nilichowaambia ya kwamba Terminal 3 it's for Simba Sports Club.
umekuwa mtabiri.
Mimi naona mbali, mimi naona mbali Diego, naona mbali yeah.
Elimu yako kubwa.
Elimu yangu kubwa na nina elimu ya unajimu.
Wewe umeshaliona mpaka kombe kwenye elimu yako ya unajimu.
Nimeiona, nimeliona kombe la Afrika, nimeliona Msimbazi, nimeliona.
Kwa tarehe 17 mna ngapi? Unajibu unasemaje tarehe 17?
Unajimu ni tofauti na kubeti. Unajimu
Unacheka.
Umeweka ngao hapo semaji.
Kwanza lazima tutambue ni mechi ngumu na hatutegemei kupata matokeo makubwa sana Morocco, Berkane. Tunategemea kupata matokeo ambayo yatatupa nafasi nzuri katika mechi yetu ya marudiano. Mechi yetu ya marudiano tarehe 27 ndiyo kufa au kupona tarehe 25. Kwa mechi hii ya tarehe 17 pale Morocco ni mechi ya kwenda kuweka mipango sawa sawa. Alafu mechi ya marudiano tarehe 25 ndiyo mechi ya kifo na uhai, aidha wao ama sisi, tarehe 25.
Semaji, unafikiri kuna namna mechi hii pia itategemea zaidi pia ubora wa kocha Fadlu, ukizingatia kwamba amewahi kufundisha kwenye nchi hiyo?
Silaha yetu namba moja ni Mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu, hii ndio mechi ambayo anatakiwa kuonesha class yake. Hii ndio mechi ambayo anatakiwa kuiambia dunia yeye ni mwalimu wa aina gani. Hii ndio mechi ambayo anatakiwa akatengeneze mpango wa Berkane kutomfunga Simba goli hata moja katika uwanja wake wa nyumbani. Hii ndio ile mechi. Kwa hiyo silaha yetu namba moja ni Mwalimu Fadlu, namna gani ataitengeneza Simba imara, Simba ngumu, Simba isiyopitika ili tumalize mchezo tu. Wale Berkane wanatisha baba, hasa eneo la mbele kule, wakianza kukushambulia wale kama wanakudai. Kwa hiyo lazima Mwalimu Fadlu akatengeneze ukuta wa ngome kongwe ambao utawashinda Berkane kuvuka na hatimaye tumalize mechi hii tukiwa na matokeo mazuri. Na matokeo mazuri ni yepi kwa Simba katika mechi hii? Ni bila bila, hayo ni matokeo mazuri kwetu. Bahati mbaya tukafungwa 1-0, hayo ni matokeo mazuri kwetu. Bahati mbaya tukafungwa 2-0, hayo ni matokeo mazuri kwetu. Ikipita hapo, hayo ni matokeo mabaya. Lakini haya matatu yakitokea ni matokeo mazuri kwetu, na Benjamin Mkapa tunakwenda kuchukua kombe letu.
Bwana Mpanzu yuko fiti?
Mpanzu yuko fiti.
Mchezaji gani ambaye jeraha?
Swali lako hujalimalizia.
Of course kwenye ligi tumeona wanasimba wanasema ni kama ameshindikana kukabika. Watu
Hilo sio swali la, sio swali.
wanatarajia fainali sasa.
Kweli wewe mnajibu.
Hilo sio swali la Mpanzu. Uliza swali unaotaka kuuliza kuhusu Mpanzu.
Yupo?
Yupo, hujamuona?
Bado ataendelea kuwepo.
Wanasema kwamba ipo, wanasema yupo kwa mkopo, yupo kwa mkopo.
Nenda straight. Usinichanganye bana. Mimi najua unataka kuuliza nini. Kimsingi tumeona na tumesikia propaganda za watu wakisema ya kwamba Mpanzu yuko Simba kwa mkataba, kwa mkopo wa miezi 6.
Mbona kicheko semaji?
Simba Sports Club tumeshapita level za kuchukua mkopo, za kuchukua mchezaji kwa mkopo wa miezi 6. Sisi tumeshapita huko. Tunafahamu baada ya Mpanzu kuonesha kiwango bora sana, kimewapelekea vijana wa hapa nyumbani kutamani huduma ya Elie Mpanzu, na baada hapo wakaanza kwenda Kongo kuulizia, bana, huyu Mpanzu mpango wake ukuje. Sisi tunafahamu na tunajua namna gani wamekwenda Kongo kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu. Sasa sisi tuwaambie kitu kimoja, waepuke matapeli, wataibiwa. Mpanzu yuko Simba kwa muda wa miaka 2, kwa mkataba wa miaka 2, na mind you, mkataba ambao walisaini Mpanzu ni misimu 2 mtawalia, na msimu huu wa kwanza ametumikia nusu msimu. Kumbuka raundi ya kwanza Mpanzu hakufanyaje? Hakucheza. Maana yake tunapo